Mheshimiwa mbunge wa Misungwi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Nianze kwa kusikitika sana kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri majibu anaoandaliwa na wataalamu mengi ni ya uongo. Anaposema kule Nyangomango kwamba maji yapo lita moja milioni ngapi sijui, ni uongo mtupu. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie mimi ile Ihelele tunayoisema ni kwamba ndio chanzo kikubwa cha maji kinachopeleka maji Tabora, Nzega, Kahama, Shinyanga na maeneo mengine. Sisi hatuna tatizo na maji yanaenda wapi. Sisi shida yetu ni maji tupate kwenye kijiji hicho na maeneo yanayozunguka. Ni chanzo kikubwa, lakini leo ni zaidi ya miaka 15 wananchi bado wanahangaika na maji kwenye eneo hilo. Sasa kinachosikitisha Mheshimiwa Spika ni hawa wataalamu wetu walioko huko. Mimi nimemaliza ziara juzi pale. Hakuna hata tone la maji. Hizo DP anazosema Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba ma DP yamewekwa zaidi ya miaka 10 yanakwenda mbalika, alafu hayatoi hata maji. Sasa majibu haya wana Misungwi wajue tu kwamba kama hamtaki kupeleka maji, kwamba huko hatupeleki maji, watu wajue. Lakini majibu haya yametolewa miaka 15 iliyopita, yanaendelea kutolewa majibu hayo hayo. Hatuwezi kufurahishana kwa staili hiyo, Mheshimiwa Spika. Sasa hawa wataalamu wanaoandaa haya majibu kwenda kwa naibu waziri ni majibu ya uongo na wanatakiwa kuchunguzwa.
Asante sana. Wewe Mheshimiwa Waziri wa Maji amesimama. Kabla hujajibu Mheshimiwa Waziri wa Maji, nikukoshe kidogo. Kwa miaka 10 Mheshimiwa Charles Kitwanga aliuliza swali hili hili la kuhusu kijiji hiki hiki cha Ihelele, na mrithi wake anauliza swali hili hili la kijiji hicho hicho. Kwa hiyo mnaposimama nakuomba, nakupa nafasi Mheshimiwa Waziri. Hili ni moja ya maswali sugu hapa.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru sana, nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini nataka nimhakikishie kwamba serikali ina jitihada kubwa sana katika jimbo lake la Misungwi. Hivi karibuni tulikuwa na Mheshimiwa Rais na tumezindua mradi wa bilioni 12 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji. Maji hayana mbadala, na sehemu ambapo kwenye chanzo tosherevu, maelekezo ambayo tumeyatoa sisi kama Wizara ya Maji ni kuhakikisha kabla tujapeleka maji maeneo mengine, wananchi wa maeneo pale husika lazima wapate huduma ya maji. Kwa hiyo nachotaka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge ni muombe saa 7 tukutane, na mimi nipo tayari kuongozana naye kufanya ziara ili kwenda kujionea uhalisia na kuweza kutoa msaada katika eneo ile ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Sasa Mheshimiwa Spika.